Sasa hapa Sheikh alikuwa anaelezea yale ambayo yalikuwa yakijiri pale mlangoni pale kipindi Muhammad ibn al-Ash'ath bado yuko ndani. Kwa tumeshafahamu iliyojiri pale. Sasa anasema wa kharaja rasulu ibn Ziyad, akatoka mjumbe wa Ibn Ziyad, maana Ibn Ziyad akatuma mtu kamleteni Muslim hapa. Fakharaja wa kharaja rasulu ibn Ziyad, akatoka mjumbe wa Ibn Ziyad. Faamara biidkhalihi ilayhi, akaamrishwa kuingizwa kwake yeye, kuingizwa kwa Muslim kwake yeye, kwa maana mleteni Muslim, muingizeni Muslim. Falamma dakhala, wakati alipoingia, lam yusallim alayhi bil imra, hakumsalimia yeye salamu ya kiuongozi. Sawa, hakumsalimia salamu ya kiuongozi. Salamu ya kiuongozi ni salamu gani? Ni kama vile salamu za wafanyakazi kwa mabosi wao. Ni lazima ukisalimia jina la bosi, cheo cha ubosi au cheo cha mheshimiwa au cheo cha mkuu kiseme. Shikamo mkuu, si ndio? Shikamo mkuu, shikamo bosi. Na wale walikuwa wanasalimia assalamu alayka ya amira almu'minin. Sawa? Kwa hiyo alipoingia yeye alitoa salamu ya kawaida tu basi. Faqala lahu alharasi, akamwambia yeye mlinzi mmoja akamwambia, ala tusallim ala al-amir, kwa nini haumsalimii kiongozi? Kwa nini humsalimii kiongozi? Wewe ingie tu watu wa salamu tu kawaida, yule pale ni kiongozi yule, kwa nini humsalimii? Akasema, faqala, akasema Muslim, in kana yuridu qatli, ikiwa anakusudia kuniua mimi. In kana yuridu qatli, ikiwa anakusudia au anataka kuniua mimi, fama salami alayhi, fama salami alayhi. Sasa kuna haja gani ya salamu yangu kwake yeye? Kuna haja gani ya salamu yangu kwake yeye? Yeye anataka kuniua mimi. Kuna haja faida gani mimi kumsalimia? Nimsalimie mtu ambaye anataka kuniua? Hakuna haja. Wa in kana la yuridu qatli, na kama hataki kuniua mimi, la yukthiranna salami alayhi, zitakuwa nyingi salamu zangu kwake yeye, atazipata nyingi sana. Lakini kama anataka kuniua hawezi kupata salamu yangu. Watu walikuwa na ujasiri, lakini umeelewa? Sio kama vile sisi hapo ukiitwa tu na mkuu wa kituo basi unaweza kupiga simu sehemu tofauti tofauti. Jamani, nimeitwa na mkuu wa kituo huku. Nimeitwa na mkuu wa kituo. Njoni njoni, yani hofu inakuwa kubwa. Haya. Baada ya Muslim kusema hivyo, faqala lahu Ibn Ziyad. Ibn Ziyad akamwambia Muslim, la amri, nina apa, ni sehemu katika lafzi za viapo. La amri, nina apa, la tuqtalanna, wallahi hakika utauliwa. Yani tutakuua wewe, utauliwa tu. Qala Muslim akasema kadhalik, ehe, ni hivyo kweli, yani kwa maana mtaniua kweli? Qala na'am, ndio tutakuua sisi, wewe utauliwa tu. Qala Muslim akasema fada'ni usi, basi niache mimi nitoe usia. Fada'ni usi, niache mimi nitoe usia, ila baadhi qaumi, kwa baadhi ya jamaa zangu. Qala, akasema Ubaidullah, if'al, fanya, toa usia. Fanadhara Muslimun ila julasaihi, akaangalia Muslim kwa wale waliokaa pale, ila julasaihi, kwa wale waliokaa pale pembeni kwa na Ubaidullah ibn Ziyad, akawaangalia wale, nani hapa kidogo ni mtu ambaye ana ukaribu na mimi. Anasema hapa wafihim, na katika hao waliokuwa wamekaa hapo kuna Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas. Kuna huyu mtu huyu Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, mtoto wa sahaba. Na Sa'd ibn Abi Waqqas ndiye aliujenga mji wa Kufa. Sa'd ibn Abi Waqqas ndiye aliujenga mji wa Kufa. Kwa sababu kipindi cha Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kipindi Umar anapanga mikakati ya kwenda kuikomboa Misri, kukomboa Iraqi, kukomboa baadhi ya miji ya Waajemi, alimtumia sana Saadi na Khalid. Sasa Saadi kipindi nadhani anajiandaa kuikomboa ile Iraq yote kuwa chini ya dola ya Kiislamu, alipokuwa akitafuta sehemu ya kuweka kambi yake, akaichagua sehemu ya Kufa pale, akaiweka ile kambi yake pale. Kwa hiyo ikawa kutokea pale katika mji wa Kufa sasa ndio mashambulizi yanaanza. Leo natoa kikosi kinakwenda mahala fulani kushambulia, kinarudi pale. Sawa. Kwa hiyo kuna kushambulia kule, watakomboa miji, watapata watumwa, watapata hivi na hivi. Wale watumwa wakipatikana wale, anaandika barua anampelekea Umar kwamba tumefanya hivi, kuna hivi. Umar alikuwa hataki watumwa waende Madina, sababu katika vitu ambavyo Umar alikuwa havitaki ni Madina kuingia watu ambao sio maswahaba. Alikuwa hataki kabisa. Wala vile vile alikuwa hataki sahaba kutoka Madina, kwamba sisi tubakie Madina tu. Kwa akitoka mtu nje ya Madina, basi imma amekwenda mahala fulani kwa ajili ya jeshi, akimaliza Umar anamwambia gawa ngawira huko, watumwa wasilimisheni huko, wafundisheni dini, nyinyi rudini huko, abakie fulani na fulani, basi jambo limekwisha. Mpaka ilifikia hatua kuna baadhi ya masahaba walikuwa wanahusana na Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu katika kadhia kuwakataza wasitoke nje ya mji wa Madina, kwa sababu yeye alikuwa anaamini ya kwamba ikhtilati shar. Sielewa, ikhtilati ni shari, yani huu mji wa Madina huu ili ubakie salama ni lazima ubakie na wenyeji wake. Wakija wageni watatuharibia sisi mji. Umeelewa? Ndio ilikuwa mtazamo wake huo. Pia kuna sababu nyingine nyingi aliwahi, sababu kuna sahaba alimuomba ruhusa akamkatalia. Na tukana nitoke, asema hakuna kutoka. Nadhani kwa ni Abdullah bin Mas'ud au mmoja katika masahaba, sikumbuki ni nani. Taka kutoka, Umar akamkatalia. Yule sahaba akakasirika. Umar ndio akawaita masahaba akawaeleza kwa nini ninawazuia mimi msitoke katika mji wa Madina. Sawa? Tayib. Kwa hiyo sasa Saad bin Abi Waqas, ule mji wa Kufa ule, ile ni kambi ya jeshi. Kwa hiyo pale sasa ilikuwa kuna wanajeshi tofauti tofauti, wanakwenda wanakomboa mji, wanarudi pale. Kwa ikaenda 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 ikaenda, mara baada ya muda fulani ikawa pale ni mji sasa, watu wanaishi pale, watu wameoa, wakazaa watoto, mji ukaendelea. Na ndio maana ule mji wa Kufa ule katika historia umekuwa ni mji una ususuavu mwingi kuliko miji mingine yote ya Waarabu, kwa sababu pale pana mchanganyiko wa makabila. Makabila mengi ya Waarabu yako pale na makabila ya Waajemi yako pale. Watu ambao walikuwa wanaslimishwa wanakaa pale, wanasomeshwa dini. Na ndio maana zile tabia za watu wa mji wa Kufa huwezi kuzifananisha na watu wa Sham, wala huwezi kuzifananisha na watu wa Madina au watu wa Misri, kwa sababu pale pana mchanganyiko wa watu. Na mpaka wa leo hivyo hivyo, hata miji hii, sehemu zenye makambi ya wanajeshi haziko sawa sawa na sehemu za makazi ya watu, haziwezi kuwa sawa sawa, tofauti. Bali hata katika hii miji hii, angalia sehemu ambazo palikuwa pana kambi za wakoloni, kwenye mashamba ya mkonge, utakuta ya kwamba tabia za watu wa lile eneo lile ni tofauti na zile tabia za watu wa asili ya mji. Si hatutaki tusiseme baadhi ya maeneo katika huu mji wa Tanga ambayo Kulikuwa kuna kambi pale za mkonge. Yale maeneo yote ukiangalia utakuta kwamba kwanza ina mchanganyiko wa makabila. Makabila mengi ya bara yako pale. Na ni watu wa muda mrefu sana pale, lakini ni watu wa nini? Watu wa bara. Na ukiangalia utakuta tabia za watu wa pale zinatofautiana na tabia za wenyeji wa mji. Sasa huyu Umar bin Saad bin Abi Waqas ni mtoto wa sahaba ambaye ni katika watu wanaozungumzwa vibaya sana kwa sababu alishiriki kwa sehemu kubwa sana kwenye mauaji ya Hussein bin Ali ibn Abi Talib. Turudi katika darasa yetu. Almuhimu ni kwamba katika wale ambao walikuwa pale wamekaa alikuwepo Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Faqala, na huyu Umar ibn Saad ibn Abi Waqas ni katika wafasi wa Ali bin Abi Talib. Umeshanielewa? Katika wafasi wa Ali ibn Abi Talib. Faqala, akasema, ya Umar, ewe Umar, inna baini wa bainaka qaraba, hakika baina yangu mimi na baina yako wewe kuna ukaribu. Umeelewa na? Hakika baina yangu mimi na baina yako wewe kuna ukaribu. Na kweli Umar ibn Saad bin Abi Waqas na wale kina Hussein kuna ukaribu upo. Na ndio maana hata Hussein alipokuwa amekuja pale Karbala, Umar bin Saad bin Abi Waqas alipewa jeshi, aliongoza. Alipofika pale alimlaumu sana Hussein. Umar alimlaumu sana, kwa nini umekuja huku? Ili kwa kwaje mpaka ukaja huku wewe? Hussein akamwambia, jamaa zako waliniita hawa, sema waongo. Sawa. Sasa Umar akawa anafanya njama angalau Hussein arudi Madina au ampeleke sehemu, lakini anamwambia Hussein, ukiingia katika mji wa Kufa tutakuua, yaani hatuwezi kukuacha. Umeshaelewa? Sababu tayari sisi tumeshapewa mamlaka. Kwa hiyo wewe jitahidi utoke. Sasa kipindi Umar bin Saad bin Abi Waqas anafanya yale mazungumzo na Hussein yani, na ikawa lengo lake ni kumtaka Hussein arudi zake, Ubaidullah ibn Ziyadi akaletewa taarifa, akaambiwa bwana, kule kuna mazungumzo yanaendelea baina ya Umar na Hussein. Umar kama vile anaonekana hataki kumuua Hussein, anataka Hussein aondoke rudi zake, amwache kama jinsi alivyo. Ubaidullah ibn Ziyad akamwandikia barua, akamwambia, akamkemea katika lile jambo na akamwambia, sijakutuma mimi kwa ajili ya kumuokoa Hussein, nimekutuma ukamdhibiti Hussein. Sasa imma ufanye kile ambacho nilichokuamrisha au nikuondoe katika uamiri jeshi, nimpatie uamiri jeshi mtu mwingine. Na huyu bwana alikuwa anapenda sana madaraka. Sawa? Akaona basi acha nitekeleze kile nilichotumwa kuliko kutolewa katika uongozi. Na wanawachuoni wanamlaumu Umar katika hilo. Angekubali tu yeye, sawa, kujiuzulu katika ule uongozi ili asiingie katika lawama za kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo inshallah tutaliona katika mwendelezo wa darasa zetu huko mbele. Kwa hiyo Umar anamfahamu Hussein, Umar anamfahamu Muslim, sababu ni vijana ambao wamekuwa pamoja. Sasa Umar akamwambia Muslim, akamwambia Umar, ya Umar, ewe Umar, inna baini wa bainaka qaraba, hakika baina yangu mimi na baina yako wewe kuna ukaribu. Wali ilaika haja, na mimi nina mimi kwako wewe haja. Wali ilaika haja, na nina mimi kwako wewe haja. Waqad yajibu li alaika nujhu hajati wa hiya sirrun. Waqad yajibu li, na kwa hakika inawajibika, inalazimika kwangu mimi, alaika, juu yako wewe, nujhu hajati, kuipitisha, kuifaulisha haja yangu, wa hiya sirrun, nayo ni siri.
Nayo ni nini? Ni siri. Famtana Umar, Umar akakataa an yasma minhu, kusikia kutoka kwake au kumsikiliza yeye. Umar akakataa, mistaki. Umar alipokataa, faqala lahu Ubaidullah, Ubaidullah akamwambia Umar, lima tamtani'u, kwa nini unajizuia, kwa nini unakataa? An tanzura fi hajati ibni ammik, kuangalia haja ya mtoto wa ammi yako. Kwa nini unakataa wewe? Huyu ana ukaribu na nyinyi, huyu ni katika jamaa zako wa karibu, msikilize. Alivyoambiwa na Ibn Ziyadi, faqama ma'ahu, akasimama pamoja na yeye. Fajalasa haythu yanzuru ilayhima Ibn Ziyad, akakaa sehemu ambayo Ibn Ziyad anawaona. Kama walikuwa wamekaa hapo wanajadiliana, wakasimama wakaenda kwa kazi zao pale pembeni. Sasa faqala lahu Muslim, akamwambia Umar, inna alayya daynan, hakika mimi nina deni, hakika mimi nina deni. Bil Kufa, katika huu mji wa Kufa nina deni mimi. Istadantuhu, nililikopa deni hilo. Mundhu qadimtu al-Kufa, tokea nilipofika katika mji wa Kufa. 700 dirhami, dirham 700, nadaiwa dirham 700 hapa. Faqdiha anni, naomba unilipie. Umeelewa? Naomba unilipie hili deni. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Muislamu. Katika mambo muhimu sana kuwaambia warithi wako, mke wako na watoto wako, waambie mimi ninadaiwa, nikifa jambo la mwanzo kabisa ninalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha nalipiwa madeni yangu yote. Na katika vitu ambavyo usipende kuvificha ni madeni. Dhihirisha madeni yako, hasa kwa watu wako wa karibu, wajue kwamba wewe unadaiwa. Au kama hutodhihirisha madeni kwa watu wako wa karibu, waambie jamani, humu kwenye begi langu humu kuna daftari la madeni, madam niko hai liacheni. Sawa? Wale ambao mtakaowakuta nimewafuta, wale wote nishawalipa. Wale ambao mtakaokuta majina yao bado yapo, hao ndio wanaonidai. Ukiwa kwa hai hakuna haja ya watu kujua madeni yako, sababu hayawahusu. Lakini baada ya kufa kuna haja ya watu kufahamu madeni yako, na waombe walipe. Nilipieni haya madeni jamani. Kwa hiyo akamwambia mimi nina deni, naomba unilipie. Wa idha kutiltu, na nitakapouliwa, maki hapa ninakufa mimi hapa ninauliwa. Wa idha kutiltu, na nitakapouliwa, fastawhib juthati min ibn Ziyad fawariha, ondosha, liondoe, uondoe mwili wangu ule mzoga. Jutha ni ule mzoga, mzoga ule, sasa mtu ashakufa tayari, uondoe ule mwili wangu kwa Ibn Ziyad haraka. Akishaniua tu basi ondoa mwili wangu. Wab'ath ila al-Husayn man yarudduhu. Maneno haya muhimu haya, sawa? Wab'ath ila al-Husayn, tuma mtu aende kwa Hussein, man yaruddu, ambaye atakayemrejesha Hussein arudi, asije katika mji wa Kufa. Hakusema fa innahu imam, hakusema kwamba huyo ni imamu. Alimwambia wab'ath ila al-Husayn, tuma ujumbe uende kwa Hussein, man yarudduhu, ambaye atakayemrejesha. Fa inni qad katabtu ilayhi, hakika mimi nilimwandikia yeye. Fa inni qad katabtu ilayhi, hakika mimi nilimwandikia yeye. Ulimuhu, ninamjulisha, anna an-nasa ma'ahu, kwamba watu wako pamoja na yeye. Nilishamwambia hivyo kwamba watu wako pamoja na yeye, na hivi sasa hali ishabadilika, watu hawako pamoja na yeye. Wala arahu illa muqbila, na simuoni yeye isipokuwa atakuwa ni mwenye kuja tu. Yani Hussein anakuja huku, Ina maana Muslim alikuwa anaamini ya kwamba Hussein akikamatwa na hawa watu watamuua kama yeye anavyouliwa. Sawa? Kwa huu ni ujumbe wangapi anatuma huu? Huu ni ujumbe wa pili. Ujumbe wa kwanza alimpatia Muhammad ibn al-Ash'ath. Peleka ujumbe kwa Hussein, mwambie arudi, hao jamani waongo. Huu ni ujumbe wa pili, anamwambia Umar, tuma mtu wa aina atakayemrejesha Hussein. Sababu mimi Hussein nimeshamjulisha na nishamwandikia barua kumwambia kwamba hawa watu wa mji wa Kufa wako pamoja na yeye, aje. Lakini hivi sasa watu wa mji wa Kufa wameshamgeuka. Hapa tunapata dalili ya kwamba waliomuua Hussein ni nani? Mashia wa mji wa Kufa ndio waliomuua Hussein. Lakini tunapata dalili katika maneno haya ya kwamba Hussein sio imamu, Hussein si kiongozi. Sababu Muslim hamtambui Hussein kama ni kiongozi tena. Kabla Hussein hakuwa kiongozi, akaja akapewa nini? Uongozi kwa kupewa bai'a kwa niaba yake. Waliotoa bai'a tayari wameshavunja kiapo chao, wamemgeuka, atakuwa tena kiongozi? Hawi tena kiongozi. Kwa hiyo Muslim hamtambui Hussein kama ni kiongozi, wala Hussein pia hajui kama yeye ni kiongozi. Na ndio maana tunakariri mara kwa mara ya kwamba hizi itikadi za Mashia hizi ni itikadi ambazo zimezuka baada ya muda fulani kupita. Faqala Umar libni Ziyad, Umar akamwambia nani? Ibn Ziyad, atadiri ayuha al-amiru ma qala li, unajua hivi, unajua ewe kiongozi yale ambayo ameniambia? Unajua, ashamwambia kwamba ni siri hii. Hii ni siri, asimwambie mtu. Anamwambia unajua alichoniambia? Innahu dhakara kadha wa kadha, ameniambia kadha na kadha, kaniambia hivi, kaniambia hivi, kaniambia hivi. Haifanya watiifu kwa kiongozi, yani watiifu kweli kweli kwa kiongozi wao. Faqala lahu Ibn Ziyad, Ibn Ziyad akamwambia Umar. Sasa yote mambo mangapi amemwambia? Matatu. Kwanza, mimi nina deni, naomba ulilipe dirham 700. Pili, tuma ujumbe kwa Hussein. Sawa? Tuma ujumbe kwa Hussein asije. Lakini tatu, nikiuliwa, sawa, mzoga wangu na uomba utoe, mwili wangu naomba utoe kwa Ibn Ziyad haraka. Haya. Baada ya Umar kumwambia Ubaidullah ibn Ziyad yale ambayo aliambiwa na Muslim bin Ziyad, akamwambia hivi, innahu la yakhunuka al-aminu. Maneno mazuri sana haya aliyatamka Ubaidullah ibn Ziyad, yapigie mstari. Msemo mzuri huo, msemo huo ni msemo. Anamwambia hivi, innahu, hakika mambo yalivyo, la yakhunuka, hakufanyii wewe khiana. Anamwambia maneno gani haya? Anamwambia Muslim. Haya maneno Ubaidullah anamwambia nani? Muslim pamoja na Umar. Innahu, hakika mambo yalivyo, la yakhunuka, hakufanyii khiana wewe, al-aminu, mwaminifu, hakufanyii khiana. Sawa? Walakin kad yu'tamanu al-kha'in, lakini mara nyingine huaminiwa anayefanya khiana. Umeelewa hapo? Hakika mambo yalivyo, wewe hawezi kukufanyia khiana mwaminifu, lakini mara nyingine huaminiwa mfanya khiana. Umeelewa? Narudia tena, innahu la yakhunuka al-amin, hakufanyii wewe khiana mwaminifu, walakin qad yu'tamanu al-kha'in, Lakini mara nyingine huaminiwa mfanya khiana. Nani ameelewa? Wewe umeelewa nini?
Elewa kwamba amwaminiwa huyu Muslim amemwamini
Mambo ya Muslim achana nayo. Hii kauli umeielewa?
hiyo kauli imekuja kwamba mwaminiwa huwa hafanyi khiana. Kwa hiyo
Mwa?
mwaminiwa huwa hafanyi khiana, ila yule aliaminiwa khiana unaweza ukamwamini mtu lakini akakufanyia khiana.
Unaweza kumwamini mtu alafu akufanyia khiana, lakini mwaminifu hafanyi khiana. Kipindi wewe unamwamini yule mtu, sawa, kule kumwamini kwako wewe si ishara kwamba yeye ni mwaminifu, ni dhana yako tu kwamba huyu ni mwaminifu, ushaelewa? Lakini kumbe ni muongo tapeli, hakuna kama yeye, lakini wewe umemwamini, ndio. Walakin qad yu'tamanu al-kha'in, lakini mara nyingine huaminiwa mfanya khiana, alafu unapigwa. Sasa ukishapigwa pale uanza kulalamika, yule si mwaminifu, wewe ulikuwa humjui tu, ila wewe ndio ulimwamini. Lakini mwaminifu hawezi kufanya khiana. Ina maana mtu mwenye sifa ya uaminifu hawezi kuwa na sifa ya kufanya nini? Khiana. Utakapokuwa una sifa ya khiana, wewe si mwaminifu. Utakapokuwa na sifa ya uaminifu, huwezi kufanya khiana. Umeelewa mpaka hapo? Utakapokuwa wewe ni mwaminifu, huwezi kufanya khiana. Huwezi kufanya khiana hata siku moja. Na ukiwa wewe ni mtu wa kufanya khiana, huwezi kuwa pia ni mwaminifu. Sio, tumeelewana? Lakini mwenye khiana anaweza kaaminiwa. Kule kuaminiwa kwake si ishara kwamba yeye ni mwaminifu. Kaaminiwa tu, lakini yeye ni mwenye khiana. Na siku zote ambaye mwenye khiana hawezi kuwa mtu mkweli. Hawezi kuwa mtu mkweli. Kwa hiyo uongo rafiki yake ni khiana. Ushaelewa? Na ukweli rafiki yake ni nini? Ni uaminifu. Na ndio maana hakuna muongo isipokuwa atakuwa ni khain. Na hakuna mtu mkweli lazima awe mwaminifu. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo hii ni maneno ya Waarabu, misemo ambayo inaweza kutuzindua sisi katika jambo la nini? La kimaisha. Kisha akamwambia hivi, amma maluk, anamwambia sasa nani? Umar. Amma maluk, amma mali yako ambayo wewe utaamua kumlipia deni huyu Muslim, fahuwa lak, mali yako ni mali yako. Amma maluka, ama mali yako, fahuwa lak, ni mali yako. Walasna namna'uka an tasna'a bihi ma ahbabta, na sisi hatukuzuii wewe kufanya kwenye mali yako kile unachokipenda. Ukiamua kumlipia deni mlipie, hakuna shida. Amma maluka, amma mali yako, fahuwa laka, ni yako. Walasna namnauka, na sisi hatukuzuii wewe an tasnaa bihi, kufanya kwenye hiyo mali yako, ma ahbabta, kile ambacho umekipenda. Wa amma juthatuhu, amma ule mwili wake baada ya kuuliwa, fa inna la nubali, sisi hatutojali, idha qatalnahu, pindi tutakapomuua, ma sunia biha, utafanywaje? Ukichoma moto, ukitupa, utajaza wenyewe. Sisi hatuna mpango na mwili wake baada ya kumuua. Amma juthatuhu, amma kile kiwiliwili chake, ule mzoga wake, ule mwili wake, fa inna, hakika sisi, la nubali, hatutojali sisi, idha qatalnahu, pindi tutakapomuua yeye, ma sunia bihi, ni namna gani utakavyofanywa, kitu gani utafanywa huo mwili, sisi hatujali hilo jambo. Wa amma Hussein, Zingatia haya maneno. Wa amma Husainu, amma Husain, fa in huwa lam yuridna, ikiwa yeye hatotuijia sisi, lam nariduhu, sisi tutomfuata yeye. Kama hatakuja kwetu, sisi tuna habari naye. Mmeelewa mpaka hapo? Na ndio maana huwa tunawauliza mashia katika vitabu vyote vya tarikh, hakuna sehemu hata moja Yazid bin Muawiya alitoa amri Hussein auawe. Hakuna. Yazid bin Muawiya alimlaumu sana. Alimlaumu, kwa nini umemuua Hussein? Sawa? Ndani ya vitabu vya mashia limeelezewa hilo. Kwa Yazid bin Muawiya ambaye analaaniwa na mashia katika maandamano ya maombolezo ya Hussein, hakuna dalili yoyote kwamba Yazid bin Muawiya alitoa amri Hussein auawe. Hakutoa amri hiyo. Lakini pia kwa maelezo ambayo aliandika katika barua kule kumpatia Muslim, kumpatia Ubaidullah ibn Ziyad mji wa Basra, akimkamata Muslim ima muue au amzuie, amfunge au amsamehe, amuondoshe, amrejeshe kule alipotoka. Basi alitoa khiari ya mambo mangapi? Matatu. Lakini tulizungumza katika darasa zilizopita kwa kitendo hiki alichofanya Muslim, ni kiongozi gani anaweza kumsamehe? Yupo? Hakuna ataweza kumsamehe. Yaani umekuja katika mji wangu, kuna amani, hakuna vurugu, ukatengeneza jeshi, ukaja kwa lengo la kunipindua mimi, ase nikikukamata sisi kukuacha. Hiyo ni kawaida kwa kila kiongozi. Lakini vile vile tufahamu ya kwamba Ubaidullah ibn Ziyad hakuwa na nini? Hakuwa na jeshi. Kwa hiyo jeshi ambalo lilimkamata Muslim ndio lile lile jeshi ambalo alikuwa nalo Muslim jana yake. Hivi ni vitu muhimu sana kuvinoti. Tutaishia hapa. Sawa? Inshallah katika darasa itakayofuata tutaendelea sasa. Baada ya hapo tayari Muslim ameshatoa usia wake, Ubaidullah ameshampatia Umar yale ambayo aliyoyafanya katika ule usia. Sasa yanafuata mazungumzo sasa baina ya Muslim na Ubaidullah ibn Ziyad, kisha kumuua Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah ibn Ziyad aliuawa, na ni Muslim aliuawa. Inshallah katika darasa itakayokuja tutaendelea kuangalia mazungumzo yaliyojiri baina ya Muslim na Ubaidullah ibn Ziyad baada ya kutoa usia. Tukifunga darasa yetu hii, tunakariri ipo tofauti kubwa baina itikadi za Kishia na historia nini ya Uislamu. Tumegundua ya kwamba katika kusoma hii historia ya Hussein hakuna ishara yoyote ya kwamba Hussein yeye ni kiongozi, wala Muslim halijui hilo, wala Mashia wa mji wa Kufa hawalijui hilo, wala Ubaidullah ibn Ziyad halijui hilo, wala Yazid bin Muawiya halijui hilo, bali Hussein mwenyewe hajui kama yeye ni kiongozi.